Yes, habari za muda popote pale ulipo mtazamaji wa GMTV, karibu sana katika Sports Updates, ambapo hii leo vilabu vya Tanzania vilikuwa kibaruani katika mashindano ya kimataifa. Young Africans, wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, walijitupa dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club, wawakilishi wengine wa nchi katika mashindano ya kimataifa, walikuwa kule Malawi katika dimba la Bingu National Stadium kucheza na Nyasa Big Bullets. Matokeo ni kwamba Zalani FC wamekubali kipigo cha goli 4-0, 4-0, 4 karai 4 majibu kutoka kwa Young Africans. Fiston Kalala Mayele akiwa mfungaji wa kwanza kufunga hat-trick katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, akifunga mabao matatu, bao lingine likifungwa na Faisal Feitoto kutoka hapo visiwani Zanzibar akiwakilisha klabu yake ya Young Africans. Kule Malawi, Nyasa Big Bullets wakiwa nyumbani walikubali kipigo cha goli 2-0, 2 bila majibu, 2-0 2 yai kutoka kwa Simba Sports Club ambao wameanza vema mashindano hayo, bao la Moses Phiri pamoja na John Bocco, team captain John Bocco Adebayo, yakizamisha jahazi la Nyasa Big Bullets. Mpaka tunakwenda mitamboni kule barani Europa, mchezo uliokuwa ukiendelea dakika ya 44 ni mchezo wa ligi kuu ya soka nchini Hispania maarufu kama La Liga. Cadiz FC walikuwa nyumbani wakicheza na FC Barcelona, bado milango ni migumu, bado hawajafungana. FC Bayern Munich wakiwa nyumbani katika Bundesliga walikubali kubana mbavu kwa kulazimishwa sare ya kufungana bao 2-2 dhidi ya VfB Stuttgart. Hii leo baadaye hapo kuna fainali ya Super Cup, hii ni ya Afrika. Mshindi wa klabu bingwa barani Afrika anakwenda kucheza na mshindi wa kombe la shirikisho ambaye ni RSB Berkane aliyocheza Clatous Chota Chama pamoja na Tuisila Kisinda TK Masa, mzee wa kuteteleza kwenye chaki, wanakwenda kucheza na Wydad Casablanca ambao walikuwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Ikumbuke kwamba timu hizi zote zinatoka katika nchi moja, ni nchi ya Morocco. So endelea kuwa karibu na GMTV kwa taarifa zaidi za michezo. Ukipenda ninachokifanya unaweza ukaniita Nice Sauti na Nasi, hint my Instagram page account, natumia jina hilo hilo, afu twende sawa.
So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes, then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish. Unajua siku zote reflection ya kazi ya mwalimu inaonekana, inaonyeshwa na wachezaji. Sasa niliongea nao kwanza kuongea kwamba mwisho wa yote majukumu yako kwao. Kuna haki na wajibu. Kwa hiyo nilikuwa lazima wao wajue wajibu wao na watimize wajibu wao. Kwa hiyo nilizungumza nao kwanza kwenye hilo, na mwisho wa yote wao wakakaa kwamba mimi niliwapa ajenda ya kuzungumzia. Kwa hiyo unaona kabisa hata jinsi gani waliweza kujifunza, kwa sababu wanajua kabisa mwisho wa yote mimi, technical bench langu, viongozi, wananchi, wapenzi wanajua kabisa kwamba mwisho wa yote mtekelezaji wa kazi ile ni mchezaji mwenyewe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni kweli nilipokea timu katika muda mfupi sana, lakini nilishazungumza awali kwamba mwalimu niliyemkuta ambaye ni msaidizi wangu ni mwalimu ambaye nishafanya naye kazi national team kwa miaka miwili karibu mitatu. Kwa hiyo najua uwezo wake. Kwa hiyo nilijua kwamba iko timu ilikuwa kwenye mikono salama. Kwa hiyo tulianzia pale aliponiambia kwamba timu ikoje, tukafanya nini. Kwa hiyo kingine kiufundi ni kwamba nichukue nafasi kumshukuru Mwalimu Matola kwamba amenisaidia sana kunipa mwanga mpaka kuhakikisha kwamba leo tunafanya vizuri.